Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameyabeba ya shangazi, wengine wameyabeba maneno ya mjomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi niliona wivu ndugu yangu. Mimi nilimwambia Mungu, kwa nini unaniacha kipengele hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto wana neno la Kristo ndani yao, mimi nina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikasema, Baba, usiniache katika hili. Yesu Kristo, usiniache, usinipite. Na mimi nahitaji neno la Kristo na likae ndani, sio ninalisoma linaisha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naweka neno kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili na mimi nisije nikapitwa katika ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani imenisaidia. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Turudie tena mama yetu katika kitabu cha Ufunuo 19 na ule mstari wa 9.
Neno linasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana nani?
Ya Mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili neno nikilisoma linakuwa jipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yangu nikilisoma linanifundisha kwa upya tena ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi tuwe na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi tutembee kwa neno, tutakuwa na ushindi hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamuona Yesu akitusaidia. Tusome hili la mwisho, Ebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tuone neno la Mungu li hai.
Hali yako itakuwa salama. Yesu atusaidie. Haleluya. Ndiyo maana adui amekuwa mwaminifu. Kwa kweli maisha yamekuwa na masumbufu mengi. Watu wengi hawasomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mimi nasema uongo? Kweli kabisa. Yaani mtu yuko busy asubuhi mpaka jioni. Jioni amechoka, yuko busy na mambo ya pale akiyafanya amechoka, ni anaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku imeisha na kesho hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujitahidi wana wa Mungu kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tunaambiwa ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu jiulize, taa ya miguu yako ikizimika utatembeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nikifika hapo, hata kama nimechoka sana, hata kama niko busy kiasi gani, lazima nipate muda tu wa kusoma neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yaani ukijitahidi ukamsihi na Mungu akusaidie, ile roho ya Mtakatifu, yaani hata kama nilikuwa najisahau, bado tu nitatafuta muda, hata watu wote wameshalala, mimi nitafute muda nisome hata neno, hata peji 2 au 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua Roho Mtakatifu kuna kitu ameniandalia, yaani kuna package yangu tu lazima nitakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda sehemu ya pili ambapo kufanya msomaji aone jinsi ilivyo muhimu kufanya msomaji aone jinsi ilivyo muhimu kuweka neno la Mungu ndani yake ili kupata jawabu la maisha ya kiroho na ya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana hili neno la Mungu linatusaidia pande zote mbili. Yesu asifiwe sana. Linakusaidia upande wa ulimwengu wa roho, pia inakusaidia katika upande wa ulimwengu wa nini? Wa mwili. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukilisoma neno la Mungu ukamsihi na Roho Mtakatifu akusaidie. Usisome tu kama gazeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma usielewe, lakini ukimtanguliza Yesu Kristo ukamwambia Roho Mtakatifu nifundishe, maana tunaambia yeye ni mwalimu. Yesu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu kwa kuomba na kumsihi Roho Mtakatifu akufundishe, hakika kuna kitu Mungu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wengi wa leo wamekuwa ni watu wenye ubize mwingi, yani wanaacha kulisoma kabisa neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tujitahidi wana wa Mungu tulisome neno la Mungu. Hapo ndipo ushindi ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaomba maombi ya vita, inatakiwa ujitahidi uwe na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mwaminifu katika eneo la maombi, ni lazima ujitahidi uwe na nini? Na neno. Uombe kwa neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukiomba kwa neno ukajitahidi, Mungu ataonekana hakika nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Au neno ni nini? Unaweza ukajiuliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni kitu gani? Dada Lea kule anasinzia, sijui amekesha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anaweza akakuuliza labda neno ni nini? Unaweza ukamsaidiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anaweza akatusaidia huko? Ukakutana na mtu akakwambia, dada nisaidie, neno hivi, neno ni kitu gani? Neno ni nini? Maana walokole wengi wanasema neno, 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 neno ni kitu gani? Hebu nisaidieni na mimi hapo. Mama Masa tusaidie.
Neno la Mungu kwa ninavyoelewa ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaposikia kwamba neno ni nini au neno ni nani, ni Kristo mwenyewe.
Amina, ubarikiwe sana. Haleluya. Kweli kabisa, neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Yesu atusaidie. Haleluya. Mimi nilikutana na mtu katika pitapita zangu akaniuliza, hivi neno ni nini? Maana watu wengi wanakuta neno, neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata hapo mwanzo iliandikwa, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno hii inamaanisha ya kuwa neno hii ni maisha, au haya ni maisha, au ni namna ambavyo Mungu anamaanisha ujumbe au matamshi ya kitu chochote au maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba neno ni namna au inamaanisha ujumbe au matamshi ya kitu chochote au maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha ya kwamba ni ujumbe au matamshi ya kitu chochote au maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo kuna pointi nyingine. Hapo unaona neno la Mungu ni la muhimu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni la muhimu katika maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Yohana 1:1. Twende tukasome.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaona, yani neno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijitahidi kabisa katika maisha yako kuwa unalisoma neno la Mungu, mwenyewe utashuhudia tu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jinsi Mungu atakufungua tu kwa sababu umejishughulisha na mambo yake. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatizo letu sisi tunajishughulisha na mambo yetu sisi wenyewe. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jitahidi, yani siku isipite hujasoma neno. Mwana wa Mungu, kuna nguvu ya ajabu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna nguvu ya ajabu katika nini? Katika neno. Na ni fumbo kabisa, yani tumefumbwa. Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu yuko busy asubuhi mpaka jioni, hajasoma neno, hajapata muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuimba tu wimbo wa kumsifu Mungu, hata huko kwenye kazi zake hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu anajisogeza kwako, ulisoma hata neno lake hata kidogo. Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo Biblia ipo wazi kwamba neno ni Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tena, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Yesu asifiwe. Kwamba Yesu alifanyika, alipitia kwa wanadamu.
Tukamwona akizaliwa katika mwili huu. Yesu Kristo asifiwe. Tukamwona akizaliwa katika mwili huu. Yaani akawa kama sisi wanadamu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake kulikuwa na nini? Na uungu. Yesu asifiwe. Yaani alikuwa Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu yetu sisi wanadamu, Yesu akaona ni wasaidieje hawa watu, akamtuma huku duniani Yesu Kristo ili aje sisi atufanyeje? Atukomboe. Akazaliwa kama sisi, akakuwa kama sisi, tukamuona akijidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini tungekuwa wagumu kuamini asingezaliwa katika nini? Katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akatufanyia sisi wepesi ili tuweze kuelewa na kuamini kwamba Yesu Kristo alizaliwa kama sisi. Yesu Kristo asifiwe. Hapa nitarudia hii point kwamba Biblia inasema tena, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu sisi wanadamu, nasi tukauona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa kweli. Yesu Kristo asifiwe sana. Amejaa nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine kinachotuponza sisi Wakristo wa leo, hatusemi kweli, hatuna kweli ndani yetu. Yesu asifiwe sana. Sasa kweli utaipataje? Neno usomi, uko bize na mambo yako, uko bize na biashara yako, uko bize na kazi zako, hamna hata muda kidogo ulioutenga kwa ajili ya kufanyaje? Ya kulisoma neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unaomba, yale maombi yanakuwa na uzito fulani kwa sababu hujapata muda wa kulitafuta nini? Neno la Mungu. Yaani labda yamkini unaomba kwa nini? Kwa uzoefu. Mungu nisaidie, Mungu nifanyie hiki, Mungu nitendee hiki. Ulisome na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kama hapa kipengele hiki namwendea Mungu alisemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kipengele cha vita, Mungu alisemaje? Kama ni kipengele cha damu ya Yesu, Yesu Kristo anasemaje? Kama ni kipengele cha ulinzi, yapo maneno ya ulinzi lakini yamkini huyajui kwa sababu hujasoma neno. Unamwomba tu Mungu, naomba unilinde ninapoenda kulala. Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini ungelijua kuna na neno ukadhibitisha pale, umesema ya kuwa hautatuacha, utakuwa pamoja nasi, utatulinda usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno sasa liko wapi? Yamkini hata usijue liko kitabu gani, lakini kwa sababu unakumbuka lile neno linasemaje, unaweza ukaomba kwa neno. Yesu atusaidie sana. Hapo tukasome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14.
Yohana 1 mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
14. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukisoma hapa kuna raha yake. Hebu Mama Angel rudia tena. Usikilize tu kwa makini, hata kama usomi neno huko kusema labda unafuatisha. Hebu sikiliza kwa makini, kuna kitu utapokea hapo.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejaa neema na kweli. Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu jitahidi katika mambo yako kuwa mkweli. Yesu asifiwe sana. Mimi napenda ukweli, yani ukweli ndio maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kupindisha, nataka ukweli hata kama ni maisha yangu mimi yawe ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio naiga vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi Mungu alivyokuumba hivyo hivyo. Hebu kuwa automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazungu wanasema automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mkweli, usipindishe pindishe maisha yako uone yatakavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu nao umekuwa tatizo kwa Wakristo wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu Yesu Kristo tunamuona hapa, naye alifanyika kuwa nini? Kuwa mwili. Akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Twende kipengele kingine. Na hapo ndipo panapotuweka wazi kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, naye alikuja kwetu katika mwili, akaishi kama mwanadamu, naye alijitambulisha mwana wa Adamu, ili katika hali hiyo atukomboe sisi tuliomezwa na dhambi hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndipo tunapofanyaje? Tunapomwona Kristo Yesu kuwa yeye ndiye Mungu, naye akaja kwetu katika mwili, akaishi kama mwanadamu, naye alijitambulisha mwana wa Adamu, ili katika hali hiyo atukomboe sisi tuliomezwa na nini? Na dhambi hapo mwanzo au hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, tena akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia tena hapa. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda haitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki huhukumu na kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na macho yake yaliyokuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ili aliandikwa asilolijua, hilo ndo jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii tunaenda kuipata katika Ufunuo wa Yohana 19 ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 11 hadi wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Neno linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu.
Amina. Ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Umesoma mpaka mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye amevikwa vazi lililochozwa katika nini? Katika damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alijificha, hakuna aliyemjua. Alijiita alikuwa na jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana hapo alijitahidi kujidhihirisha kwetu sisi wanadamu. Mwanzo alikuwa amejificha kabisa, ana jina asilolijua mtu. Bwana Yesu asifiwe sana, ila yeye mwenyewe. Lakini kwa upendo wa pekee sana akajidhihirisha kwetu kupitia huyu Yesu Kristo, kupitia neno lake, ili sisi wanadamu tuweze kufanyaje? Kumjua zaidi na kumfahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani, kama unavyoamini katika moyo wako kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka na yeye ndiye mwokozi wa maisha yangu, ukaliamini na neno kwamba hili neno ndiye Mungu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe sana, utapiga hatua katika ulimwengu wa roho nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi wana wa Mungu, tusome neno. Ubize wenyewe upo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yenyewe yapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa neno ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ukikosa neno, Mkristo uliyeamini, umekosa kitu cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kweli kabisa watu wako bize.
Wanafanya mambo yao, watu wako busy wanatafuta hela, lakini neno la Kristo ni la thamani sana. Hebu jiulize, hata zile pesa unazozitafuta, uhai wako uko mikononi mwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Zile pesa ndio umezitafuta, lakini Mungu akisema wewe haupo sasa hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana thamani ya maisha yetu iko mikononi mwake. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ujitahidi kabisa kwa siku upate hata muda kidogo uweze kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ibada zenyewe ndo kama hivyo, saa nyingine haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa nyingine upo kazini. Kwa hiyo na neno la kuja kanisani, yani kanisani wanajifunza neno, ungesema labda na mimi leo Jumatano nitakuwepo, au Jumanne kwa mama nitakuwepo, au Jumatatu sije nitakuwepo, unakuwa haupo. Tuseme labda upo kazini, uko kwenye mizunguko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hivyo, tunakutana kwa nadra sana. Kwa hiyo yani ukiwa nyumbani ukajitafiti kabisa kulisoma neno la Mungu, Mungu ni mwaminifu, ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anatambulishwa kama ndiye neno la Mungu. Ni nani huyu? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Neno ni roho lililopenya ndani yake, linaloumbika na kufanyika utu, linalofanyika utu wa anayeonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Linafanyika neno la Mungu utu wa ndani ili wewe uweze kuonekana mbele za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu ni roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitarudia hapo. Neno la Mungu ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia katika kipengele kingine hapa. Hili neno la Mungu linapoingia ndani yako, kalipokea na kuliamini na kuliishi, linakubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wamebadilika kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mioyo migumu kama ya Farao, lakini wamebadilika kupitia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo likikaa ndani yako, hebu jifikirie hata wewe kabla ya kuokoka hujalipokea neno la Kristo na kumwamini huyu Yesu Kristo, ulikuwa wa namna gani? Unaweza ukapiga picha ukajielewa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo awali ulikuwa wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulipompokea Yesu Kristo na neno la Kristo likakaa ndani yako, unabadilika na kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unakuwa mtu wa tofauti na hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno la Kristo ni la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Likikaa ndani ya mtu naye akawa mwaminifu, akalisoma, akalielewa, Bwana Yesu asifiwe sana, linambadilisha haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema neno ni roho, na Biblia inasema hivyo, Roho ndiyo itiayo uzima wa mwili, haufai. Roho ndiyo itiayo uzima wa mwili, mwili haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ndiyo itiayo uzima wa mwili, mwili huu tulionao haufai kitu chochote. Tunaweza tukasoma hapa katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63.
Yohana 6 mstari wa 63 inasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitafakari kwa kina, huu mwili haufai kitu. Roho ndiyo inayotia uzima ndani ya nini?
Ya huu mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo hiyo roho ni neno la Kristo, ndilo linalotukamilisha sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huu mwili haufai kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika kulisoma neno, huu mwili haufai kitu chochote. Roho ya Kristo ikishakaa ndani yako kalisoma neno, Bwana Yesu asifiwe sana, unapata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama Angel, hebu rudia hapo, labda watu hawajaelewa.
Neno linasema roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima.
uzima. Mwili haufai kitu.
Mwili huu haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho ndiyo inayotia nini?
Amen.
Uzima. Huu mwili haufai kitu chochote.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni nini? Ni roho.
ni roho,
Ile roho ambayo inatia nini? Uzima.
uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile roho ambayo inatia nini? Uzima.
Uzima. Anasema kwamba hivi maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Tumemaliza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumbe ili neno la Kristo lina siri kubwa sana. Yaani limejificha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huo mwili wako ulionao haufai kitu bila neno la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo uone kwamba hili neno ni la thamani sana. Hata huo mwili wako ulionao haufai nini? Haufai kitu bila hili neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu jifikirie mtu anakuwa na kiburi cha nini? Cha uzima, kwa sababu anao nini? Uzima. Ajiulizi huu uzima unatiwa na nini ndani ya huu mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa tumeshaona kwamba huu mwili haufai nini? Haufai kitu bila neno hili la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ipo thamani kubwa sana ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kusoma neno. Hebu jitahidi mwana wa Mungu. Usikubali adui akufanye uwe busy mpaka usahau kusoma neno la Mungu. Haleluya. Hebu jitahidi hata kama ni usiku wa manane. Mungu ni mwaminifu, anaona yeye mwanangu huyu ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi umebanwa na kazi kiasi gani, huo mwili haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho ndio inayotia nini? Uzima. Na roho yenyewe ni nini? Ni neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tukasome Kolosai sura ya 3 mstari wa 16. Kolosai 16.
Kolosai 3 mstari wa 16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku tukifanyaje? Tukifundishana kama namna hii, lakini tukingali na nini? Na neno la Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku tukionyana, huku tukimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zaburi, tukisameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukihurumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukingali na nini? Na neno la Kristo ndani yetu likae kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wanadharau neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nimeokoka, mimi na sadaka yangu, mimi naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo muda wa kuanza kukaa eti nasoma neno Biblia yenyewe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni kubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi amini Mungu ni mwaminifu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Je, wewe umesoma kipengele gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeliweka neno la Kristo ndani yako kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa mataifa wanaweka nyimbo zao ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa mataifa wanaweka vitu vyao ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tuliweke neno la nani? La Kristo likae kwa wingi ndani yetu, tukionyana, tukifundishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Mama Angel rudia hapo kwenye Wakolosai sura ya 3.
Mathayo 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndani yako kuna nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umembeba jirani, yamkini kuna magomvi, yamkini yamejaa matukano. Bwana Yesu asifiwe sana. Likae kwa wingi neno la Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, hiyo ni pointi ya kwanza.
Katika hekima yote.
Katika hekima yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanadharau hata ile hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ipo hekima ya Mungu ipitayo hekima ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukimwomba Mungu akupe hiyo hekima sasa, alafu huku kawa na neno la Kristo ndani yako, Bwana Yesu asifiwe sana, utakuwa mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuende pointi nyingine.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, lakini mkingali na nini? Na neno la Kristo ndani yenu, huku mnafundishana, huku mnaonyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wanadamu, hakuna aliyekamilika hata mmoja.
Amen.
Ndiyo maana hili neno likawekwa, mkifundishana na kufanyaje?
Na kuonyana.
Na kuonyana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, kuna saa nyingine mtu unaenda kinyume tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Na nyimbo na tenzi za rohoni mkimwimbia nani?
Mkimwimbia Mungu.
Haleluya. Unakuja kushangaa hata kumepambazuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena usiku ni muda mzuri wa kusoma nini? Neno. Kumetulia, yaani hapa hamna kelele hata ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu ni la thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani lako, neno la Mungu ni la thamani sana. Tena ni tamu ukilisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakufundisha, linakuonya, linakuweka katika mstari. Yamkini ulikuwa unaenda kukengeuka, yamkini ulikuwa unakata tamaa, utakutana tu na neno la Kristo litakuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unapita katika magumu, lakini Mungu jinsi alivyo mwaminifu, anakutetea, anakupigania, anakuvusha kupitia neno lake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukasome Luka 8 mstari wa 21.
Akawajibu akasema,
Akawajibu akasema,
mama yangu na ndugu zangu ndio hawa walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawajibu akasemaje? Sikiao neno la Mungu na kulifanya. Unaweza ukalisikia neno la Mungu lakini usilifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ulisikie neno la Mungu na ulitendee kazi, au uendelee kutafakari ndani yako, hivi hili neno linasemaje? Hili neno linanionya kipengele gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nakwambia Mungu ni mwaminifu. Kwa nini Yesu alipata ujasiri wa kuwajibu wale watu kwamba hao ndio ndugu zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua alikuwa anamjibu nani hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akatuambia alikuwa anawajibu akina nani hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni baba yake alikuwa anaenda kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambiaje? Mimi hawa ndio ndugu zangu wanaolisikiliza neno la Kristo na kulifanyaje? Na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulifanyia kazi. Sisi tunaweza tukasema na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulisikia neno la Kristo na kulifanyia kazi. Yesu atusaidie. Haleluya. Mwingine akifika nyumbani ndio imetoka. Mungu ni mwaminifu. Tukasome kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28.
Inasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Heri walisikiao neno.
Hamasisha sana kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulikuwa unaaibishwa, unasimama, alafu wale watoto wanakuja kukukomboa. Wiki ijayo na wewe unajitahidi, unasema mimi siwezi kupita na wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi lazima niwe na neno ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ilikuwa inanifurahisha sana mimi. Yaani nilikuwa nahakikisha nifanye kazi zangu na nisome Biblia na niweke neno ndani yangu, nikae kwa kutulia. Mchungaji akija kunisimamisha mimi nakuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ilitusaidia sisi tuliokuwa wachanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilitusaidia na tumepiga hatua. Mpaka leo Haleluya. Kipindi hicho nilikuwa binti, hata sijaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa nasikia uchungu. Mimi napitaje na wale watoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto wanajitahidi wanaweka neno ndani. Halafu mimi eti nimekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno likae ndani yako, ulifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishike. Yaani kuna kulifanyia kazi, pia kuna kufanyaje? Kulishika. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Yaani watu, unajua mtu akiokoka anahitaji yale mafundisho. Sio eti akiokoka ndio tayari. Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini kwa kipengele hiki nilijifunza na leo niko imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilisikitika sana kupitwa na wale watoto. Sijui walikuwa wanasoma la pili, sijui la tatu, lakini wameliweka neno. Wanalo, wanatembea nalo. Hata ufanyeje anakuambia mistari ya kutosha. Mimi sina hata mmoja, alafu nimekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia uchungu. Nilisikia uchungu nikasema haiwezekani. Mimi nipite na wale watoto. Nikaanza, kwani wenyewe wana nini? Si wana Yesu, wana Roho Mtakatifu kama mimi. Kwa nini wao mimi sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia wivu umenishika, lakini wa Roho Mtakatifu. Nikajitahidi kuwa nasoma neno. Nikakaa na mimi ndani yangu, nikatembea nalo, nikalishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo niko salama ndani ya Kristo. Haleluya. Tusome neno, wana wa Mungu. Neno ni la thamani. Bila neno huu mwili hauna thamani yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ndio linatia nini mwili? Uzima. Bwana tusaidie. Haleluya. Wale watoto sitawasahau katika maisha yangu, hata niende wapi. Nilikuwa nasikia wivu sana sana. Na kipindi hicho kulikuwa ni mkesha ya moto, yaani mkifika hata dakika tano tano zimetusaidia mpaka leo. Zile dakika 5 sijui kama zinaendelea, zilikuwa zinatuimarisha katika Kristo, tunakuwa imara. Unahubiri dakika 5, hata kama hujui hivyo hivyo unaenda, mwisho utajua tu, utasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile dakika 5 zilikuwa zinatuimarisha. Haleluya. Usiyawaze mambo mengine ukifika mahali hapa mpendwa. Maisha yenyewe ni ya kila siku tu. Yaani mimi nikifika nyumbani mwa Bwana kwa kweli naacha kila kitu huko nilikokiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi sina nini, haijalishi sina nini, ninaingia nyumbani mwa Bwana namwambia Mungu nisaidie nisitoke kama nilivyo katika sifa. Sidhani kama ninaweza nikatoka hapo kanisani sijacheza, sijamchezea Mungu wangu, amenipa uzima, amenipa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikiliza neno nikachukua hata hilo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kanisani kufanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Usielewe hata kilichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata hujaandika, hata kupokea ndani ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa kikapokea. Unajua wengine wanasikiliza na kupokea na wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaandika tu, anasikia, anapokea vizuri na anakuwa na uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine anaandika tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile notes akizipitia, akizipitia, yani anakaa vizuri fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Tunaambiwa nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vya aina nyingi, vingine ni vya udongo, vingine vya plastiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni chombo cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi hata kama ni hivyo, tuseme humu nyumbani mwa Bwana kuna miti ya kila aina, kila mti una matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayo matunda ya namna gani? Yesu asifiwe. Yaani usipate chochote, usiambulie chochote. Mpendwa, mwambie Yesu Kristo asikupite asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Yeye aliye wa Mungu hushika maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyashike wapendwa, yakae ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tusome Petro wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Tusaidiane kuwahi kulisoma neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Peke yangu mimi siwezi, nipe ile Roho Mtakatifu basi anisaidie kufanyaje? Kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa siwezi. Yaani ukiangalia sijaosha vyombo. Mara mtoto kakojoa, mara mtoto kajisaidia. Jamani nifanye ili nifanye lipi niache lipi? Lakini pamoja na hayo siachi kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu amenipitisha pagumu, lakini kupita pale mahali ambapo ni pagumu nilikuwa najifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani imefanyika kuwa darasa Kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini Mungu alikuwa na kusudi, kwa nini mimi nipite pale pagumu ili nijifunze, ili wakati wa baadaye na mimi nikija kuwa mama nitakuwa mtu wa namna gani? Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hujafua, hujaosha vyombo, hujadeki, hujapika, hujafanya hivi, hujaenda sokoni. Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo natakiwa nisome nini? Wale watoto wasinipite. Wale watoto wana neno. Mimi nina nini? Nina vyombo, nina nguo za kufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilimwambia Yesu usiniache juu ya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale watoto wana nini? Wana neno la Kristo ndani yao. Mimi nina nini? Nimeshinda na vyombo, nimeshinda na nguo, nimeshinda na pika, naenda sokoni, nakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nafuta nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu usiniache hivi. Mungu usiniache hivi hivi. Nahitaji neno